Zake zi kinywani mwangu daima. Nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Masikini aliita akasikia, akamwokoa na taabu zake zote. Kweli Nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Masikini aliita akasikia, akamwokoa na taabu zake zote. Kweli Nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Njooni wana mnisikilize, nami nitawafundisha kumcha Bwana. Uache mabaya ukatende mema, tafuta amani uifuatie. Kweli Nitamhimidi Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wapenzi, karibuni kwa ibada hii ambayo tutakayoipeperusha kwa mitandao yetu kwa ajili ya Wakristo wetu wapendwa. Napenda kuwakaribisheni tunapoanza na rozari ya huruma, kuomba huruma ya Mwenyezi Mungu katika ulimwengu wote, kati yetu na hasa sehemu yetu hii ya Kisauni, ili Mwenyezi Mungu aweze kuendelea kuwa pamoja nasi na kutuelekeza kutenda yaliyo mema. Yesu yu kati yetu katika Ekaristia Takatifu, na hatimaye tutafuatia na ibada ya misa. Na somo letu la leo ni kuhusu kusali, ili Mungu atuwezeshe tuweze kuwa watu wa sala. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu mwema, tunakukaribisha uwe pamoja nasi. Tunakuabudu katika maumbo matakatifu ya Ekaristia. Wewe u kati yetu, tunaliinua jina lako peke yako, wewe mtakatifu. Tunapoadhimisha ibada hii katika parokia yetu ya Mtakatifu Yakobo Mtopanga, tunawaombea Wakristo wetu walio majumbani na wengine kazini, ambao wakati huu hawana nafasi ya kuweza kuja kanisani kwa sababu ya ugonjwa wa korona. Uweze kuwahudumia wakiwa manyumbani mwao, Uweze kuwainua kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Naomba hata kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ee Yesu uliyechoka mno, lakini uliye chimbuko la uzima, uliomwagika kwa ajili ya roho, uliye bahari ya huruma iliyofunguliwa kwa ajili ya dunia nzima, ewe chemchemi ya uzima, huruma ya Mungu isiyopimika, uifunike dunia nzima na ulimwengu kabisa mioyoni mwetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea,
usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na kwa Yesu Kristo mwanao pekee Bwana wetu, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu, siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa mwili na uzima wa milele. Amina. Baba wa milele, na kutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali wa Yesu,
Tuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Tuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele,
Na kutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele, nakutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele,
Nakutolea mwili na damu,
roho na Mungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele, nakutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu. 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 Mungu mtakatifu,
Mtakatifu asiyeweza kufa,
utuhurumie sisi na dunia nzima. Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenyezi, mtakatifu asiyeweza kufa, utuhurumie sisi na dunia nzima. Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenyezi, mtakatifu usiyeweza kufa, utuhurumie sisi na dunia nzima.
Tuombe. Ee Mungu uliye na huruma isiyo na mwisho na hazina ya wema na upendo wako hazina mipaka, tunakusihi ututazame sisi watu wako huku duniani na kutuongezea huruma yako tena na tena, ili tusaidie tusije tukakata tamaa hata mara moja. Haidhuru hata tukikumbana na majaribu makubwa kiasi gani, bali tuweze daima kuzielekea na kuzishika amri zako kwa matumaini na kutimiza mapenzi yako matakatifu, ambayo ndiyo huruma yenyewe. Tunakuomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, mfalme wa amani na huruma, aishiye na kutawala nawe na Roho Mtakatifu kwa pamoja, kutuonyesha huruma daima na milele. Amen.
Ewe damu na maji
Damu ya maji iliyomwagika kutoka moyoni mwa Bwana wetu Yesu
kama chemchemi ya huruma kwetu
na kutumainia. Ewe damu na maji iliyomwagika kutoka moyoni mwa Bwana wetu Yesu
kama chemchemi ya huruma kwetu
na kutumainia. Ewe damu na maji iliyomwagika kutoka moyoni mwa Bwana Yesu kama chemchemi ya huruma na kutumainia.
Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Karibuni kwa somo letu la leo ambayo napenda kufundisha juu ya sala, na somo hili linatoka Injili ya Luka mlango wa 11 kifungu cha kwanza hadi 13. Katika Injili hii Yesu anafundisha uzuri wa sala. Kifungu hiki cha kwanza kinaeleza sala ya Bwana, sala ya Baba yetu ambayo Yesu alifundisha Kwa sababu wanafunzi wake walimwambia utufundishe kusali kama vile Yohane alivyowafundisha wanafunzi wake. Na katika sala hii Yesu anatuonyesha kwamba tumwite Mungu Baba, na katika mwelekeo wote pia Yesu anaingiza mahitaji yetu ya kila siku na kuomba pia kwamba ufalme wa Mungu uje. Na tunakumbuka Yesu alipoanza kazi ya kuhubiri ulimwenguni alisema, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuamini Injili. Na katika sala hii kila wakati inakazia sisi kuweza kuona ufalme wa Mungu. Palipo na ufalme wa Mungu, ni nini kinachoendelea? Tunaona kazi za Yesu akifanya za ufalme wa Mungu. Yesu aliwahubiria watu habari njema. Yesu aliwafungulia maskini milango ya rehema, aliwalisha wenye njaa, aliwaponya wagonjwa waliokuwa wanagandamizwa na shetani na mapepo, aliwafungua waliokufa, aliwafufua. Yesu alipatia ulimwengu mzima matumaini. Yesu ndiyo tumaini letu la walio hai. Na kazi za ufalme ndizo hizo pia na sisi tumekabidhiwa, kwamba tunapohubiri habari njema ni kazi za ufalme. Tunaposaidia majirani zetu walio wagonjwa, tunapoenda kuwahudumia walio gerezani, tunapowafundisha watoto wetu, tunapowahudumia wengine kwa kuwapa chakula, tunapowapatia wengine ushauri mzuri, tunapowaongoza wale ambao hawajamjua Mungu waweze kufuata njia ya Mungu, hizo zote ni kazi za ufalme. Na hivyo hiyo sala tuikamilishe kila siku kwa kufanya kazi za ufalme wa Mungu. Sehemu ya pili ya sala hii inaonyesha mtu anayemwendea rafiki yake kwa sababu amejiliwa na wageni, akiomba msaada wa mikate mitano. Na Yesu anasema ingawaje huyu bwana hampi kumpa kwa sababu ni rafiki yake, anampa kwa sababu huyu bwana ana moyo wa subra, ameendelea kungojea na kubisha, ameendelea kuomba, nipatie kitu. Hawa ni marafiki wawili. Yule ambaye alikuwa hana mikate alijua kwa rafiki yangu pale ninapoenda kuna kitu. Asingalijua kwamba atapokea kitu, angaliondoka mapema sana. Alivyobisha na akaona yule hafungui, angeondoka. Wala pia hangemwendea mtu ambaye alijua hatapata msaada. Na hili ni jambo kama Wakristo Yesu anatufundisha kwa nini tunamwendea Mungu. Kwa sababu kile tunachoenda kumwomba ako nacho. Ako nacho. Na yeye atatupatia. Na Yesu anatuonyesha moyo wa uvumilivu wa subra katika sala yetu, kwamba sala isiwe tu ni ya kumjaribu Mungu, ninaomba kama atanipa, kama hatanipa ninaacha. Mungu anatupatia nafasi pia ya kumpenda hata katika sala zetu. Namna ya tunavyovumilia tukisubiri ndio namna ya kumpenda Mungu. Na hivyo tuwe watu wa sala. Na sehemu ya tatu katika somo hili ni nini? Ni hakikisho la Yesu. Ombeni nanyi mtapata, tafuteni nanyi mtapewa, bisheni mlango nanyi mtafunguliwa. Yesu anatuonyesha kwamba kila sala ina mazao, na haya mazao na hizi neema Mungu anazipa kwa wakati wake. Na kama Wakristo hakuna jambo kubwa tunaweza tukafanya kuliko kusali. Maana tunaposali tunajua tunaongea na Mungu, tunainua roho zetu ziweze kukutana pia na Mungu kwa namna ya kipekee. Tuwe watu wa kusali. Tusali rozari, ni sala ya nguvu.
Tusali vile tumesali sala huruma ya Kristu, anasikiliza na kuokoa roho za wenye dhambi, akianzia na mimi na wewe. Sala za novena ambazo tunapaswa kusali zina neema kubwa, na sala zinginezo za maisha ambazo zinazotokana na mahitaji yetu. Ndio maana Yesu kwa kumalizia somo hili amesema, baba akiombwa na mtoto wake mkate hatampa jiwe, ama akiombwa samaki hatampa nyoka. Na anasema ikiwa sisi ambao ni binadamu tunajua kuwapa wengine vipawa vizuri, kama yule bwana aliyelisha kweli alimpa mikate, alimpa mikate mitatu akapewa, hakutoka akampa jiwe ama akampa mti, aliyompa kile alicho. Na Yesu anasema nini? Sisi ambao tuna Mungu basi tutapokea kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mungu atatupa Roho Mtakatifu kwanza kutusaidia katika sala zetu, vile tunavyoambiwa pia katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi mlango wa 8 kifungu cha 26, unaposoma kuendelea hadi 28, tunaonyeshwa kwamba katika udhaifu wetu Roho Mtakatifu anatusaidia kusali. Na hivyo tuwe watu wa sala wakati huu ambapo kuna mambo mengi. Shetani amefurahia yale yanayoendelea, lakini tusiogope. Tukisimama katika Kristo tutavunja kila ngome za yule mwovu Shetani. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele. Amina.
Basi tuwe katika hali ya kusali. Mungu mtakatifu, Mungu mwenye enzi, tunaitambua huruma yako ya kipekee kwa mwanao Yesu Kristo aliye hai katika Ekaristia. Tunakuabudu e Mfalme na kukuadhimisha. E Mungu, mwanao alipitia mateso makali kwa ajili ya ukombozi wetu. Yeye tunayemwadhimisha aliye hai mwili na roho, damu na umungu wake. Naomba nguvu ya Yesu wa Ekaristia aliye kati yetu iweze kufufua roho zetu, iweze kutuhuisha, imani yetu iweze kuwa imani ya matumaini. Wakati huu ambapo tunakumbana na mambo mengi, wakati ambapo shetani amenyemelea familia zetu, wakati ambao mambo ya kutisha yanafanyika katika familia zetu, yanapofanywa na wapendwa na wazazi kwa watoto wao, yanapofanywa na vijana kwa wazazi wao, ni mambo ya kusikitisha. Yesu, tunaomba huruma yako. Tunaomba Yesu uweze kutembelea familia zetu siku hii ya leo, hata wakati tumelala, tembelea familia zetu, gusa hata mioyo ile ambayo ni mkaidi iweze kukurudia wewe. Katika janga hili la korona, uendelee kutupigania Mungu wa milele. Katika nguvu za utawala wa giza, mapepo ambao wanakuja kuvuruga familia zetu, kuvuruga miundo yote ya maadili mema, vile katika maandiko ulivyotupigania wewe ni yule yule jana na leo, uendelee kutupigania. Inua roho za Wakristo wetu waweze kuwa watu wa sala. Sote tuweze kujua kwamba tunaposali wewe unasikiliza, na katika sala zetu tuweze kuvunja na kuharibu kila ngome ya ule mwovu shetani, maana wewe ndiye unatupigania, Mungu wa milele, Mungu mwenye enzi. Tunaomba baraka zako ziweze kutawala na afya njema kwenye familia zetu. Bariki yale yote tunayoyatenda na uelekeze mioyo yetu katika kutenda yaliyo mema, yaliyo adili, ili fadhila zako ziendelee kukaa nasi daima na milele. Na Mungu azibariki familia zetu na mahali pote tunapofanya kazi zetu na shughuli zote za kila siku, aweze kuzihifadhi kwa ajili ya utukufu wake, na baraka ya Mwenyezi Mungu iweze kukaa nanyi daima, ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kae na amani ya Kristo.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu wapenzi katika Kristo, karibuni kwa ibada ya misa hii takatifu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kubariki familia zetu. Naendelea kuitoa misa hii kwa ajili ya heshima ya familia zetu, ili Mwenyezi Mungu aendelee kuziweka ziwe sehemu za mapendo ya kweli, maana ndiyo kanisa la kwanza, kanisa la nyumbani, hasa wakati huu ambapo hatuna nafasi kubwa ya kujumuika kwenye mkusanyiko mkubwa wa kanisa la watu wote. Kristo aweze kuonekana kwa majumba yetu. Tuanze ibada hii kwa kuyajuta makosa yetu na kuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristu utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Mungu, kwa njia ya unyenyekevu wake mwanao umeinua ulimwengu uliokuwa umeanguka. Uwajalie waumini wako furaha takatifu, uwapatie furaha za milele hao uliowaondoa katika utumwa wa dhambi. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha nabii Hosea. Bwana asema hivi: E Israeli, mrudie Bwana Mungu wako, kwa maana umeanguka sababu ya dhambi yako. Toleeni Bwana maneno ya kitubio. Rudieni Bwana mkamwambie, uondoe makosa yetu yote, pokee mambo yetu yaliyo mema. Tunakutolea maneno ya midomo yetu mahali pa sadaka za ng'ombe dume. Ashuru hatatuokoa wala hatatupanda farasi, wala hatutaheshimu tena kazi ya mikono yetu, tukisema, ndiwe Mungu wetu. Lakini e Bwana, ndiwe unayemwonea yatima huruma. Nitaponya ukosefu wao wa uaminifu. Nitawapenda kwa ukarimu, kwa maana hasira yangu imeondoka kwao. Kwa Israeli nitakuwa kama umande, naye atachanua maua kama yunginyungi. Ataeneza mizizi yake kama mwerezi wa Lebanoni. Machipuko yake yataota na uzuri wake utakuwa kama wa mizeituni, na harufu yake kama ya maua ya Lebanoni. Watu watarudi kukaa chini ya kivuli chake, watapanda tena ngano, watalima mizabibu yenye kuchanua maua, nayo itasifiwa kama divai ya Lebanoni. E Efraimu, mimi nina nini tena na sanamu? Mimi nitamsikiliza na kumwangalia. Mimi ni kama mvinje wenye majani mabichi. Kwangu mimi matunda yako yanapatikana. Ni nani aliye na hekima ayafahamu mambo haya? Aliye na busara atayajua. Maana njia za Bwana zimenyoka, na watu wanyofu hutembea katika njia hizo, bali waovu huanguka ndani yake. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Zaburi ya 51. Kinywa changu kitaitangaza sifa yako.
Kinywa changu kitaitangaza sifa yako.
Kinywa changu kitaitangaza sifa yako. Kinywa changu kitaitangaza sifa yako. Unihurumie, e Mungu, kulingana na wema wako, kwa kadiri ya huruma yako kuu. Uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi yangu. Kinywa changu kitaitangaza sifa yako. Nawe wapendezwa na unyofu wa moyo, ndani ya moyo unanifundisha hekima. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi; unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Kinywa changu kitaitangaza sifa yako. Uniumbie moyo safi, e Mungu, ufanye upya roho thabiti ndani yangu. Usinitupe mbali na uso wako, wala usiniondolee Roho yako Takatifu. Kinywa changu kitaitangaza sifa yako. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa kunijalia roho sikivu. E Bwana, ufumbue midomo yangu, na kinywa changu kitatangaza sifa yako. Kinywa changu kitaitangaza sifa yako. Shangilio. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Atakapokuja yeye Roho wa ukweli, atawaongoza katika kweli yote, na atakumbusha yote niliyowaambia mimi. Haleluya, haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako ee Bwana. Wakati ule Yesu aliwaambia mitume wake, angalieni, na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi mwe werevu kama nyoka na wapole kama njiwa. Jihadharini na watu, kwa maana watawapeleka barazani na watawapiga katika masinagogi. Mtachukuliwa mbele ya watawala na wafalme kwa ajili yangu, ili mtoe ushuhuda kwao na kwa watu wa mataifa. Basi watakapowapeleka barazani, msihangaike juu ya nini cha kusema na namna gani, kwa maana saa ile mtapewa la kusema. Kwani si ninyi msemao, bali Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Ndugu atamtoa ndugu yake auawe, kadhalika baba atamtoa mwana, na watoto watawashambulia wazazi wao na kuwaua. Na mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mtu aliyethabiti mpaka mwisho atasalimika.
Wadhulumu katika mji huu, kimbilieni mwingine. Amin nawaambieni, kabla ya kufikia miji yote ya Israeli, Mwana wa mtu atakuwa amerudi. Injili ya Bwana. Yesu anatoa mfano wa nyoka ambaye tunamwogopa, kwa uwerevu wake tunaweza tukafaidi, na njiwa kwa upole wake tunaweza tukafaidi. Hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwapiga maadui. Mara nyingi tumeangalia adui katika hali ya kumlipiza, na Yesu anasema, nawatuma ninyi mitume wangu kwa watu ambao wanaonekana kuwa kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu. Ninawatuma kati ya maadui. Hivyo tunaonyeshwa sisi wale wanaotukosea na kuwadhulumu jinsi ya kuwabeba kwa njia ya uwerevu, hekima ya Mwenyezi Mungu na kwa njia ya upole. Nikiona mtu amenikosea, nisianze kumbeba, nisianze kuzungumza naye kwa ukali, nisali, niombe hekima ya Mwenyezi Mungu. Kwa namna hiyo tutafaulu kama Wakristo katika njia yetu ya kuweza kuishi imani yetu, na katika mipango yetu tutaonekana tofauti na watu wasiomjua Mungu kwa namna mbili, ya uwerevu na upole. Ikiwa tutakosa hayo mawili, basi na sisi tutakuwa katika mchakato wa watu wa kidunia ambao wanasuluhisha na kupigana na maadui kwa njia ambayo inawaacha na uchungu maishani mwao, na saa ingine kushindwa na maadui na kukimbia. Hakuna mahali katika maandiko Yesu alishindwa na adui na akakimbia. Hata alipodhihakiwa akienda Golgotha mpaka msalabani, adui alimletea mipango nyingi ya nje, lakini kwa sababu ya hekima na uwerevu na upole wake alituokoa. Ndio njia Yesu anayotupa leo. Salini ndugu. Salini ndugu, ili sadaka yetu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Kwa sifa na utukufu kwa jina lake, na pia kwa mafaa yetu. E Bwana, sadaka tunayotoa kwa heshima ya jina lako itutakase na kutuwezesha siku kwa siku kutenda yaliyo yaletayo uzima wa mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki tukushukuru daima na popote, e Baba mwema, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo. Uliumba vitu vyote kwa njia ya neno wako, tena ukamtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi, akajifanya mtu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kukupatia taifa takatifu, alisulubiwa msalabani, akashinda mauti na kuudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakusihi utakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi ili ziwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tangaze fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako, tunakutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo E Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunayoshiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, tukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu Martin na watumishi wako wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki wakiwa na tumaini la ufufuko. Uwakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria mwenye heri, mama wa Mungu, mitume wenye heri na watakatifu wote waliopendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, tuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungoje kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa ufalme wako na nguvu na utukufu.
Na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na waacheni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia.
Basi amani hiyo ikae nanyi kwenye familia Mungu.
Uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, tujalie.
Ndugu zangu, tazameni Kristo mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yetu sisi tulialikwa kumpokea.
Ee Bwana, sistahili ujie kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Sistahili Mungu.
Sala Mtakatifu Ignasi.
Tuombe. E Bwana, sisi tuliojaliwa thawabu zako nyingi sana, tunakuomba tujalie fadhila zako za wokovu, tena tusichoke kamwe kukusifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Bariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mkae na amani majumbani mwenu.
Asante sana.